Alilala na mimi hadi damu ikatoka.
Wow.
Nikasema, Mungu, mbona nilijiweka kwa hii kiwango? Nikasema kwa kimoyo, is either nimepata HIV ama nimepata ama hizo STIs. Sasa hapo nilitoka, hata sikuwa naweza kutembea. Na at the same time alikuwa amerudi kwa bafu kuoga ndio tena arudi amalizie. Sasa kutoka hapo kukuja na mimi nilikuwa nimelala kidogo ili nipumzike ili hiyo maumivu niache kusikia. Kumbe akakuja kanidunga shindano ya kulala. Ile usingizi kanipeleka. Yaani vile niliamka nilipata kama hizi sipati, yani kutembea ilikuwa ni ngumu. Hata kuamka ilikuwa ni ngumu.
Aje.
Yaani analala na wewe design nyingine hadi hata ukipiga nduru akusikii. Unaona? Yeye anaendelea tu. Yeye anataka atimize hiyo, afikishe hiyo kiwango yake ya pesa yenye alikuwa amepatiana. Anataka akitoka hapo hiyo pesa yake ijaenda bure.
Ili niseme ukweli.
Unaona? Unachomwa hadi na pasi ili useme ukweli. Unamwagiwa hata maji, yani kila kitu. Hizi mkono zinagongwa na chuma ili useme ukweli. Hadi nikauliza, mbona mnanifanyia hivi na mimi sio mwenye makosa? Mimi sio mwenye makosa. Nilitoka kama hizi mkono ziko red na zimevura kabisa, mguu zimevura, kichwa inaniuma, yani sikuwa najielewa. Ikafika point nilikuwa naenda huko. Kuna wakati hadi tukafungiwa nyumba huko penye tulikuwa tunaishi. Nakumbuka tulikuwa tunaishi Rongai, tukafungiwa nyumba. After kufungiwa nyumba tukaenda tukalala country bus. Na nakumbuka hiyo wakati ilikuwa wakati wa maandamano. Hiyo wakati sijui ilikuwa ni maandamano ya nini, na matear gas zilikuwa zinarushwa. Na kwa majina naitwa Elizabeth Achieng, naishi estate ya Kayole, niko na watoto wawili. Nikielezea historia yangu ni kuanzia nikiwa utotoni. Mamangu na babangu walifariki nikiwa standard 1 na nikalelewa na shosho. Sasa hiyo harakati ya kulelewa na shosho, tuliachwa watoto wanne, na the first born na second born wao walichukuliwa na familia yao, nikabaki na huyo brother yangu mdogo. Sasa harakati ya kulelewa na shosho, shosho pia akaona hakuna mwenye atakuwa anatutumia pesa zetu za usaidizi, akaanza kutudhulumu yeye pia. Saa zingine anatunyima chakula, anatutesa, na by that time nilikuwa bado hata ndio nilikuwa class 1, sidhani hata kama nilikuwa nimefikisha 10 years hapo. Na my last born brother alikuwa 3 years by that time, naweza kumbuka. Sasa tulikuwa tu tunahangaika, saa zingine inatubidi tuende kwa shamba ya mtu tukachune maembe ndio tujisaidie nayo. Sasa tuliteseka tu hivyo, hata shule hatukuwa tunaenda. Ikafika point mama mwingine Msamaria mwema ndiye akakuja akatuchukua akatuingiza kwa shule yake tukasoma. Sasa hiyo wakati brother yangu mdogo hakukuwa ameanza shule, nilikuwa namwacha huku kwa shosho nikienda shule. Tukang'ang'ana tu na maisha, tukang'ang'ana na maisha, ikafika point after kumaliza class 8 nilipata grade ingine, nilipata marks ingine poa, na hiyo marks naye kunifurahisha juu the last marks nilipata kwa the last exam before KCPE ilikuwa sawa kuliko yenye nilipata KCPE, nilidrop sana. Sasa challenges zikaanza kufuatia hapo. Ma relatives wa brother babangu na aunties wa babangu wakaanza kunitesa kiasi. Wakachukua birth certificate yangu wakaficha, wakachukua kila kitu yenye ningejoin nayo secondary walichukua wakaficha. Sikafika point hiyo secondary sikuijoin at the right time. Nikaenda nika join after nilijoin third term hiyo wakati nakumbuka nilijoin secondary third term. Nikasoma saa kuna after kujoin secondary ule shosho yangu pia akaenda akakufa. Nikabaki na huyo brother yangu peke yangu. Hao watoto wengine mama yao aliwachukua, nikabaki na huyo brother yangu peke yake. Sasa at that time ule mwalimu pia alikuwa anatufunza akasema ati oh, mi pia nishajaribu part yangu, saa familia yako pia wajaribu part yao ili niweze kufanya nini, kuendelea na masomo. Sasa huyo anti yangu mwenye bwanake ni brother babangu hakuwa ananipenda na hakuwa anataka niishi na yeye kwa sababu kwa familia babangu mimi ndio nilikuwa mtoto mmoja pekee. Huyu mdogo pia alikuwa na babake, but babake hakuwa anataka kumchukua. Sasa Alikuwa anaona kuna vitu naweza nyakua hapo, but mimi nilimwambia mimi sitaki chochote, kitu nataka ni masomo tu, lakini hawakunihitimishia hiyo masomo yangu. Nika drop out nikiwa form 2. Sasa hapo form 2 ndio nikaanza kuhangaika, nikapata huyo kijana wangu first born. Sasa after kupata first born, nakumbuka nilianza maisha ingine yenye hata sasa nikikumbuka niliacha, nasemanga tu Mungu asante. Nilianza kukunywa pombe kiwango ingine yenye sikutarajia.
Ukiwa form 1
Hiyo sasa nisha drop out sasa.
uli drop out. Sasa unajua huwezi anza tu kuingia kwa pombe bila kuonyeshwa na mtu ama bila kusikia mtu.
Nikiwa form 2.
So ni nani alikuinfluence mpaka ukaamua kuanza kuingia?
Sasa nilikuwa na marafiki. Nilikuwa na marafiki. Nao marafiki pia sikuangalia ni marafiki wepi, ni marafiki wa gani pia, na background yao pia sikuangalia ni gani. Juu after ku drop out of school akili yangu ilisahau na masomo kabisa. Sikutarajia ati tena naweza rudi tena nisome. Sasa hapo ndio nikaanza kuwa join tu, hata tukienda kutafuta kazi unapata tunaenda kutafuta kazi kwa mabaa. Na hapo kwa baa pia huwezi fanya kazi kama ukunywi pombe. Unaona? Sasa unapata pesa nayo unapatiwa pesa nzuri kabisa. Hata saa zingine mtu kama we ni waiter unaenda unaambiwa userve hata mtu. Saa zingine hata huyo mtu amekunywa sana akasahau na change. Utabaki. Nilikuwa naona hiyo ni pesa nzuri kabisa kwa hii hapo kwa bar. Sasa unapata hata hapo ukifanya kazi wewe pia unashtukia tu umeshakunywa pombe. Jua wasichana pia walikuwa wanakunywa pombe kabisa. Sasa wakaniambia ili stress ikutoke kuliko kukaa hivi na stress, kunywa pombe. Sasa hapo ndio nikaanza kukunywa pombe vizuri. Nikasahau hata nilikuwa na mtoto. Nikirudi nilikuwa napiga mtoto wangu kama kitu ingine. Nilikuwa nampiga hadi ni mtusi. Sasa kesho nikishakuwa sober ndio na regret kwa nini nilipiga mtoto hii kiwango. Sasa ikafika point pia nikaanza kujiuza. Sasa hapo kwa bar unapata kuna lodging, unapata mtu anakuambia kuja na kupatia pesa hivi na wewe pia unanifanyia hivi. Sasa pia mimi nilikuwa naona pesa ni kitu muhimu kwangu, pesa ndio nataka. Nilikuwa najiingiza kwa hizo tabia. Ikapata nikabandon hadi mtoto wangu, hata kukula chakula ilikuwa ngumu kwa mtoto.
Sasa nikikurudisha nyuma kidogo, hii time yote ukifanya kazi kwa club, mtoto ulikuwa unamwacha na nani nyumbani?
Nilikuwa tunawacha na majirani. Hiyo wakati nilikuwa nimeenda nikakomboa nyumba hapo Ugunja. Penye panaitwa Ugunja karibu na kwetu ni Ukwala, na kutoka Ukwala hadi Ugunja ni kitu 100. Sasa nilikuwa nimekomboa huko Ugunja, alafu nilikuwa nafanya kwa bar. Kuna bar ilikuwa inaitwa Bamarondo. Sasa hapo ndio nilikuwa nafanya. Na mtoto sasa nilikuwa na sasa huyo jirani ndiye alikuwa anashughulika na mtoto. Hakuwa jirani mbaya. Yeye ndiye alikuwa anashughulika na mtoto juu alikuwa anaona mtoto bado alikuwa mdogo. Hata sidhani kama alikuwa ameingiza 1 year 6 months hiyo wakati. Alikuwa mdogo, alikuwa mdogo sana. Sasa nilimwabandon kiasi kingine. Sasa nilikuwa naona pesa ndio muhimu kwangu, mtoto si muhimu kwangu. Unaona? Baba mtoto mwenyewe pia alisema yeye hataki mtoto. Shida ni yangu ni nijigharamie na mtoto wangu. Unaona? Juu pia alikuwa mlevi. Sasa tu nikasema hapana, acha pia mimi niingie kwa hiyo ulevi. Nikaachana, yani niliabandon huyo mtoto. Design nyingine hata mimi mwenyewe sasa hivi nikikumbuka huwa na regret kwa nini nilifanya kitendo kama hiyo kwa huyo mtoto. Unaona? Sasa kutokea hapo nikaanza yani ile pesa nilikuwa napigiwa huko ilikuwa inanifurahisha kuliko hata huyo mtoto. Hata mavazi sikuwa najua mtoto anajivaaje. Sasa nilikuwa najiuza hadi ikafika point mimi mwenyewe sasa nikabadilishwa jina, nikaitwa malaya wa Ugunja. Unaona? Juu popote nikienda, yani nilikuwa nimelewa, hata asubuhi nimelewa, kila wakati nimelewa. Nilikuwa naitwa malaya wa Ugunja. Mtu akikuona huko ndio yule malaya wa Ugunja anakuja. Unaona? Sasa pia mimi nikasema kama hiyo ndio jina langu acha niichukue. Juu niliamua kujiweka kwa hiyo kiwango. Sasa hata wale marafiki wenye nilikuwa nao walipoona napata pesa mingi, wao pia wakaachana na mimi wakaenda kutafuta kazi pahali pengine. Sasa nikasema na hii maisha ikafika point nilishikwa hiyo wakati. Sasa kushikwa na hiyo wakati nakumbuka after kushikwa sikukunywa pombe hadi
Ulishikwa kwa makosa gani?
kwa bar. Hiyo wakati sijui kulikuwa na ngoma huko kwa bar. Sasa hiyo ngoma ilipokuwa watu walikuwa wakipigana. Sijui ilikuwa ni kuna vita ilikuwa imetokea hapo, watu wakaanza kupigana, unapata watu wanarushiana maglass nini.
Sasa kuna msichana tulikuwa naye tumekaa naye karibu na mimi. Akachukua glasi ya pombe sijui akarushia, kuna mtu alirushia ikaenda ikadunga huyo mtu. Sasa huyo msichana akatoroka, mimi sikuwa najua, hata sikuwa najielewa juu nilikuwa nimekunywa. After kuchukua hiyo glass kumrushia, ule mtu akaenda akaripot, akakuja na polisi hapo, akasema ni mimi ndio nimefanya nini? Mimi ndio nimemrushia glasi ikamdunga. Si pia mimi nikashikwa. Na hiyo wakati nakumbuka after kushikwa sikuweza kukunywa pombe asubuhi. Hata nilikuwa nang'ang'ana na polisi waniletee pombe nikunywe juu mimi nimezoea kufungua lock asubuhi ndio nifanye kazi yangu. Walikataa. Sasa ikafika point before nipelekwe court, huyo mama jirani akaniletea mtoto wangu, akasema kama unaona hiyo furaha yako ya kukunywa pombe inakufurahisha, chukua hadi mtoto wako muende mkunywe naye pombe. Nikambembeleza hapo kwa cell, nikambembeleza nikamwambia chukua mtoto uniende naye juu sasa unaona pale niko, nitakuja kumchukua nikishatoka. Huyo mama alikataa, nikachukua mtoto au polisi wakachukua mtoto wakafanya nini? Wakaenda wakakaa nao. Wanampatia everything mtoto alikuwa akitaka. Wakaenda wakampatia. Sasa ikafika point after kupelekwa kotini, nikaambiwa nafungwa. Nikasema hata mkinifunga, huyu mtoto wangu atabaki na nani? Wakasema hapana, mtoto tutampeleka hata children's home. Nikasema mtoto wangu hampeleki children's home. Juu kosa haikukuwa yangu. Na hiyo siku sijui Mungu ilikuwa ni Mungu ama ilikuwa nini. Dakika kidogo msichana pia anafika. After msichana kufika ndio yule kijana mwenye alikuja akasema nimemdunga, akakumbuka kumbe mwenye alimdunga, kumbe pia alikuwa ameshikwa video wakati alikuwa akitupa hiyo glass. Akasema ndio yule mtu mwenye alinidunga, si huyu mama. Hapo ndio nikatolewa. Sasa after kutolewa nikaenda nikasahau tena kitu nilipitia huko ndani. Nikafanya nini? Nikarudi kwa the same same bar nikaanza kufanya kazi.
Hebu tuambie ni vitu gani, mfano wa vitu zenye ulikuwa unapitia kule kwa sel?
Nilikuwa napigwa ili niseme ukweli. Unachomwa hadi na pasi ili useme ukweli. Unamwagiwa hata maji, yani kila kitu. Hizi mkono zinagongwa na chuma ili useme ukweli. Hadi nikauliza mbona mnanifanyia hivi na mimi sio mwenye makosa? Mimi sio mwenye makosa. Nilitoka kama hizi mkono ziko red na zimevura kabisa, mguu zimevura, kichwa inaniuma, yani sikuwa najielewa. Yani kupigwa yenye nilipigwa huko sikuwa najielewa. Nikasema ni Mungu tu ndiye atalipisha, sio mimi. Na after hiyo nikasahau kuwa pia nilikuwa na hata hivyo wakati nilikuwa nafanyiwa hizo vitendo, mtoto wangu naye walikuwa washachukua, hata sijui penye mtoto wako hiyo wakati. Sasa mtoto nilirudishiwa huko kotini, hadi nikapatiwa warning, huyu mtoto nitakuwa nakuja kureport every Friday. Every Friday na report huyu venye mtoto anaendelea. Juu mtoto pia alikuwa ameona hali yake ilikuwa iko hatarini, mtoto alikuwa na kwashiorkor, yani mtoto hakuwa ile hali nzuri. Sasa nikafanya nini? Nikarudi. Sasa after kurudi tena nikarudi, nikaenda nikaongelesha yule mtu wa baka anipatia room nyingine ni sana naishi na mtoto wangu hapo. Sasa hapo ndio nikaanza. Hapo ndio sasa nikipata pesa at least nilikuwa nabaia mtoto vitu na sasa namletea. Sasa ikafika point tena nikaabandon huyu mtoto hapo hivyo. Pesa zikaanza, yani saa wenye walikuwa wanakuja juu ngoma ilikuwa inakuja every Friday, wenye walikuwa wanakuja ni wale watu wa mapesa. Unapata mtu anakuambia achana tu na mtoto hapo, atamwangalia we tuende pali pali hivi ndio turudi hapa. Unapeleka unapata mtu anakupatia hata 20,000 na unajiuza.
20,000.
20,000. Sasa hata una bando unasema pesa ni muhimu kweli. Unaona? Sasa 20,000 napata nikishapewa sijui venye naitumia. Kwa kweli sijui venye naitumia. Sasa ilifika point nikasema sasa sijui nilisema sasa hii sitaki kujiuza. Nikachukua hiyo pesa nikaweka kwa akaunti yangu. Tukafungua chama ingine. Sasa after kufungua chama kulikuwa na wasichana wengine hapo. Na wasichana walikuwa wanakopa na warudishi, wanakopa na warudishi. Sasa ikafika point penye tulikuwa tunagawiwa pesa ili kila mtu apatiwe yake, unapata unapatiwa pesa kidogo kuliko ile yenye ulikuwa unatoa. Sasa hapo tena tukaleta vita. Tukaleta vita na nilikuwa natarajia hiyo pesa nikishapata niache kujiuza, nifungue hata biashara kingine kadogo, nifanye nini? Nifanye na watoto wangu. Nifanye na huyo, nifanye alafu nisaidie huyu mtoto wangu. Sasa kuanzia hapo after hiyo pesa yangu kupotea hivi, hapo ndio sasa depression ilinishika sana. After depression kunishika, nikachukua mtoto juu rent pia ilikuwa imenishinda kulipa, nikachukua mtoto nikampeleka huko ushago aishi na au wenye walibaki kwa boma hapo. Kuna shosho mwingine alikuwa amebaki hapo kwa boma, nikampeleka huko. Ndio hakukuwa relative wetu, alikuwa tu amekombolewa kwa nyumba, kulikuwa na nyumba nyingine hapo ndio alikuwa amepatiwa aishi. Nikamwambia nikalie na huyu mtoto nitakuwa namtumia pesa. Sasa hiyo harakati nikakuja, kuna wakati nilienda kwa bana, nilikuwa nimelewa. Sasa kuamka na hiyo wakati nakumbuka kuna mtu alikuja akaniambia ananipea 20,000 na nimpe mwili yangu, nikakubali. Nikasema hii 20,000 nikipata nachukua 5,000 natumia ile mama anunulie mtoto chakula na manguo, na hii pesa imebaki najiwekea.
Sasa pengine nikikuuliza swali, hii 20,000 ukipewa ilikuwa ya usiku mmoja, ya wiki ama ya mwezi?
Hii 20, yani unapata wale wenye wanakuja ni wale watu wa pesa, unaona? Sasa wakikuja wanakuambia we mwenyewe unaulizwa bei, na ikikushinda kusema anakuambia basi mimi nakupea hii kiwango ya hii pesa, lakini akilala na wewe utatoka kama we mwenyewe ujijui wala ujitambui, unaona?
Kiaje?
Yani analala na wewe design nyingine hadi hata ukipiga nduru akusikii, unaona? Yeye anaendelea tu, yeye anataka atimize hiyo, afikishe hiyo kiwango yake ya pesa yenye alikuwa amepatiana. Anataka akitoka hapo hiyo pesa yake ijaenda bure, unaona? Sasa ikafika point, kuna wakati nilienda kwa bar na marafiki zangu. Sasa tukuwa tumeenda kwa hiyo bar yenye tulikuwa tunafanyamo kazi, tulienda kwa bar ingine. Hiyo wakati Prince Indah ndiye alikuwa anaenda hapo, watu wakakuja na hiyo siku nakumbuka nilinunua manguo zangu zenyewe nikaweka kwa rafiki yangu. Sasa nikasema hiyo siku nitavaa hii nguo niende. Sasa after kufika hapo nikapata kweli, nilipata mtu tajiri sana, akaninunulia pombe nikakunywa, nikakunywa, nikalewa. Akaniambia wacha tuende tukakate room, si tukaenda. Hiyo wakati nakumbuka alilala na mimi hadi damu ikatoka.
Wow.
Nikasema Mungu, mbona nilijiweka kwa hii kiwango? Nikasema kwa kimoyo, is either nimepata HIV ama nimepata mimba ama hizo STIs. Sasa hapo nilitoka, hata sikuwa naweza kutembea. Na at the same time alikuwa amerudi kwa bafu kuoga ndio tena arudi amalizie. Sasa kutoka hapo kukuja na mimi nilikuwa nimelala kidogo ili nipumzike ili hiyo maumivu niache kusikia. Kumbe akakuja kanidunga shindano ya kulala. Ile usingizi kanipeleka. Yaani vile niliamka nilipata kama hizi sipati, yani kutembea ilikuwa ni ngumu. Hata kuamka ilikuwa ni ngumu. Nikapigia marafiki zangu wengine simu ndio wakakuja wakanichukua wakanipeleka hospitali.
Sasa alivyokudunga ile sindano, alikuwa amekufanyia vitendo gani hivyo?
Yani Yani alilala na mimi tena.
Ukashindwa kutembea?
Hiyo saa ile ya kwanza achana nayo, hii ya pili sasa. Alikuwa amelala na mimi sasa ya pili after kwenda kuoga kurudi sasa ili amalizie aende. Juu ilikuwa saa asubuhi ishafika. Afanye nini amalizie aende. Sasa hiyo kuenda kuoga kurudi, venye nilishaamka nikapata bado nasikia uchungu, nikarudi kulala, kumbe ndio akakuja akafanya nini? Akanidunga shindano. Sasa after kunidunga shindano nikalala. Ule mtu alilala na mimi design nyingine, hata ile ya kwanza sasa ikukua uchungu. Hii ya pili ndio sasa nilisikia. Sasa after yani nililia hapo kwa kitanda, hata before nipige simu nililia hapo kwa kitanda, nikasema hii ni maisha gani nataka kuishi Mungu wangu? Hii ni maisha gani? Sasa hata sijui mtoto wangu ako aje. Hata alafu ile pesa yenye alikuwa amenipatia pia akareverse, akarudi nayo. Sasa nikasema Mungu, hii ni maisha gani nataka kuishi?
Yaani after kufanyia hiyo kitendo yote bado
Akareverse ile pesa, akareverse. Alituma asubuhi sasa hadi nikaona message tena kurudi akaireverse. Sasa nikasema acha tu nipigie wale marafiki zangu watangulie kunipeleka hospitali. Wakakuja ukweli wakanibeba vizuri wakanipeleka hospitali. Nikapimwa hizo kila kitu, sikupatikana na ugonjwa yoyote, sikupatikana na mimba, yani nilikuwa tu sawa. Nikasema Mungu asante, kama umeniokoa kwa hizo maugonjwa ni sawa. Lakini hata harakati ya kutoka hospitali bado sikusahau na ile maisha ya pombe, bado nirudi tu kwa pombe. Sasa vitu zenye nilikuwa na avoid ni hizi disco, hizi disco matanga hizi. Sasa ikafika point nika relax akili, lakini pombe venye nilikuwa naikunywa ilikuwa ni ile kiwango ingine mbaya yenye hata inaweza ua mtu. Alafu by that time hata chakula ingine ile ya maana sikuwa nakula. Unapata unakunywa pombe design ingine hadi unasema watu wengine wanaikunywa lakini wanapatikana wanakunywa bila kula lakini wanapatikana wamekufa. Lakini mimi Mungu aliningoja.
Sasa sijui ni depression gani yenye iliniweka kwa hiyo situation. Sasa ikafika point nikaanza kupigia ma relatives wangu. Wakaniambia, wewe ulichagua hiyo maisha, endelea na hiyo maisha. Sasa nikauliza, si nyinyi ndio mmeniweka kwa hii maisha, mngenifunza ni ili niweze kupata ile hata ile nini yangu, ile certificate yangu ya secondary, ili nijitafutie pesa ya kwenda university ama college, ingekuwa sawa, lakini hiyo yote mlininyima. Na wakati nakumbuka nikiwaendea ati mninunulie hata hii ya shule, wananiambia enda kwa ule babako chokora kununulia. Walikuwa wananiambia babangu ni chokora. Sasa nasema hata kama ni chokora, mbona msimlete nimuone ati ndio huyu babangu hapa, hata nijue babangu wako. Sasa kuna wakati nikapigiwa simu kutoka nyumbani, nikaambiwa hebu kuja uchukue mtoto wako. Sasa kwenda kuchukua mtoto, mtoto alikuwa kwa hali nyingine mbaya hata kuliko venye nilimpeleka. Nilibeba mtoto wangu nikampeleka hospitali. Watu wa hospitali wakasema hapana. Nilimpeleka hospitali nyingine inaitwa Ambira huko Ugunja. Wakaniambia hapana, huyu mtoto anapelekwa Kisumu huko hospitali inaitwa Russia. Sasa kwenda Russia, slap moja yenye daktari alitangulia kunipea hata before aanze kushughulikia mtoto ilikuwa ni slap. Mtoto alikuwa amekonda na ni mtoto kijana, alikuwa amekonda. Mtoto hata kukula mtoto anahara, yani mtoto alikuwa design nyingine hata wewe mwenyewe ukimwona machozi tu ndio inakutoka. Daktari walinipiga hapo hospitali wakaniambia kama hii ndio maisha, huyu mtoto tunamtibu na tunampeleka children's home, tuseme mamake na babake walikufa. Sasa nikamwambia hapana, mumsaidie tu juu mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda kazi pahali na nilikuwa nimemwacha na mtu, ndio nikapigiwa kutoka huko kazi, huko penye nilikuwa kazi, nikuje nichukue mtoto. Sasa kukuja kuchukua mtoto nikampata mtoto ako hivi. Wakaniambia hebu ita mwenye alikuwa na mtoto. Nikapiga namba ingine hapo. Hiyo namba pia bahati nzuri ilikuwa mteja. Tulipiga kitu siku 3 ilikuwa tu mteja. Niliguess tu namba. Sasa after kuguess namba, daktari akasema huyo pia anajua kitu alifanya, ndio maana amekataa kushika simu, amefunga simu. Tungempata pia yeye tungemfunza adabu. Anawezaje achiwa mtoto na anatumiwa pesa na akose kushughulikia mtoto? Sasa pia mimi nikasema kumbe hiyo namba ingekuwa inaingia ningekuwa hatarini. Sasa ikafika a point after huyo mtoto tulikaa hospitali kitu 6 months ili mtoto aweze kupona. Sasa kurudi na mtoto nikasema kuliko kukaa kwa hii maisha ya nyumbani, nirudi nikae, nikuje nikae hata huku Nairobi. Sasa kukuja Nairobi nilikuja nikapatana na baba ya huyu mtoto wangu mdogo. Na alikuwa anatupenda sana. Akaniambia wachana na maisha, yeye hakukuwa anakunywa pombe tena, alikuwa anapenda kanisa vizuri. Akaniambia wachana na maisha ya pombe juu ya kwanza penye nilikuona ukifanya kwa bar. Sasa ndio maana nilichukua namba yako huko nikupigie baadaye. Na kweli aliponipigia alikuwa engineer. Wakuja tukakaa naye akasema atanichukua na huyu mtoto wangu, huyu first born wangu atampenda kama mtoto wake na tutaishi maisha nzuri. Sasa yeye pia after tukakaa tukakaa ndio nikashika mimba ya huyu msichana wangu mdogo. Yule ule mwingine alikuwa kijana, huyo first born alikuwa kijana. After kushika mimba ya huyo msichana wangu mdogo akanini, ye pia tukakaa tu na yeye akatushughulikia hadi tukaenda hosi nikazaa. After mtoto akishafikisha hivi 3 months, alipokuwa akiendesha gari ya kuna mtu alimuita amtengenezee gari alafu ampelekee kwake. Sasa hiyo harakati after kutengeneza gari, hiyo harakati ya kupeleka gari kwa nyumba ya huyo boss wake, akapata ajali na hapo ndio akakufa.
Pole sana.
Hapo ndio lakini alikuwa anatupenda. Hata maisha yenye alikuwa anatupenda ilikuwa ni maisha kwa kweli, ilikuwa ni maisha nzuri. Alikuwa anatupenda. Sasa mtu hiyo wakati venye alikufa mtoto huyu mtoto wangu mdogo alikuwa 3 months. Sasa ndio tukang'ang'ana na maisha, nikasema hapana. Na hiyo wakati tunakumbuka tulikuwa tunaishi one bedroom wakati alikuwa. Sasa tukang'ang'ana tu na maisha, tukang'ang'ana, nilikuwa yani hadi hao watu wa kazi yake walikuja wakanipatia pesa kidogo. Sasa hiyo pesa nikasema acha nilipe nayo hii nyumba, alafu next after nililipa nyumba for 2 months, nyumba ya 2 months, rent ya 2 months. Then nikasema after 2 months nitafuta hata nyumba ya hata kama ni double ama single, nipeleke hizi vitu zangu nifanye nini, niishi. Hata before nimalize hiyo 2 months, landlord akaona after hiyo 2 months yes, nikamwambia hapana, nitakuwa nimehama after hiyo 2 months juu nimesha kulipa hiyo 2 months. Akakataa, tukahama. Tukishahama tukaenda kwa single room. Sasa hapo ndio maisha ikaanza kutulemea. Huyu kijana wangu mkubwa alikuwa anafaa kuanza shule na sikumpeleka.
Sasa hapo ndio maisha ikaanza kutulemea. Ikafika point nilikuwa naenda huko, kuna wakati hadi tukafungiwa nyumba huko penye tulikuwa tunaishi. Nakumbuka tulikuwa tunaishi Rongai, tukafungiwa nyumba. After kufungiwa nyumba tukaenda tukalala Country Bus. Na nakumbuka hiyo wakati ilikuwa wakati wa maandamano. Hiyo wakati sijui ilikuwa ni maandamano ya nini, na matear gas zilikuwa zinarushwa na kitu kwanza kitu asubuhi ilikuwa tu maandamano hadi saa, ilikuwa ni saa ngapi? Saa 2 ama saa ngapi? Saa 12 jioni. Sasa hapo tulikuwa tunangoja watu wakishaenda, tunaingia kwa hizo magari zenye milango zao zimefunguliwa tunalala. Sasa kama hizo gari hazijafunguliwa tunaenda tunalala. Hata kuna viti hapo kwa Country Bus zenye watu wanakalia hapo, ndio tunajiingiza tunalala. Na huyu mtoto wangu first born na huyu second born wangu. Sasa kuna wakati maisha ilitulemea hadi watoto wangu wakaanza kukua wagonjwa. Na hapo ndio mama mwingine akaniambia kuliko kulala hivi, kitu fanye tuende tunawe tuokote machupa. Sasa tulianza kuokota hizi machupa za glasses hizi. Ndio tunaenda tunapeleka kwa hapo penye wanatengeneza machupa, wanapima weight, wana vitu zenye kuna vitu walikuwa wanafanya, wanatoa hizo maganda zao za nyuma. Kuna sijui wanapasua hizo mdomo zao, sijui wanafanya aje, alafu wanaweka kando. Sasa ilifika point huyu kijana wangu mkubwa pia nilikuwa naona anataka kufanya hiyo kazi. Nikiokota hii anaokota. Ananiambia mama acha niende niokote ile nilete. Mama acha niende niokote ile nilete. Sasa ilifika nilikuwa naangalia mtoto na hadi namhurumia, machozi inaanza kunitoka. Sasa hadi kuna wakati yeye pia nikibeba gunia, yeye pia kuna gunia yake anabeba nayo zake. Hata akibeba tano bora amebeba hadi akafika penye tunaenda. Sasa nikasema hapana, hii ni maisha yenye siwezi endelea na mtoto wangu. Atakataa hata kusoma ili aweze kuokota hizi machupa. Sasa nikaanza kusema Mungu, mbona hii maisha nihangaike hivi? Alafu hao brothers zangu wakubwa pia nilikuwa na namba zao. Huyo brother yangu mkubwa mwenye ako Mombasa na huyo sister yangu mwenye ako Saudi sahi. Nilipokuwa nikiwapigia simu wananitusi tu kwa simu, wananiambia wewe enda kwa babako chokora ama uko na mafamilia uende ukafanye nini? Ukawaombe pesa wasaidie. Na hii harakati yenye nafanya hii kazi, ndugu yangu mdogo pia ako shule anahitajika na school fees, hawashughuliki. Anahitajika na mavazi, hawashughuliki. Sasa kila kitu ilikuwa juu yangu. Hata yeye inalala nje, hata nikipata 300 yenye nimechokota nayo chupa nikapeleka, lazima nimtumie hata 150 na nibaki na 150 nijisaidie nayo. Sasa after kusukuma sukuma hiyo mtoto huyo brother yangu mdogo alipofika grade class 4 akapata scholarship ya kumfunza hadi class 8. Sasa hapo pia nikasema Mungu, kama umenikumbuka mtoto akapata scholarship, najua hapa pia utanitoa. Sasa kwa kutoka hapo nikachanga changa pesa nikaenda nikapata kanyumba kingine kadogo hapo ndani ya hiyo plot yenye tulikuwa tuna nini tunatengenezea machupa. Nikaongea nao nikawaambia, basi mtakuwa mnanikata hii kwa mshahara yangu, mlipe nayo hii nyumba, lakini mnisaidie na hii nyumba nilale na watoto juu kuliko kutoka hapa na kwenda kulala kwa baridi huko Country Bus, afadhali nilale hapa. Unaona? Sasa ilifika point tulikuwa sasa tunatoka Country Bus, kama niko na nini, niko na 20 bob tunaweza panda gari hadi huko Umoja, huko Mama Lucy, karibu hapo na Mama Lucy hapo kuna penye wanatengenezanga machupa hapo karibu na magaraji. Kuna penye wanatengenezanga machupa hapo. Sasa ndio tulikuwa tunaenda kutengeneza machupa ili tujisaidie na hiyo harakati naenda na watoto wangu pia. Unapata huyu first born wangu nikifanya hii yeye pia anafanya, nikifanya hii ananiuliza mama anafanya hivi, yeye pia anafanya. Sasa akaanza kuniuliza, sio mtoto ataacha shule, ataanza kufanya hii kazi. Mbona usipeleke mtoto shule? Lakini hawakuwa wanajua kitu napitia mimi mwenyewe, hawakuwa wanajua. Sasa pia mimi nikamwambia nitampeleka tu pesa ikipatikana. Tuliteseka tu na hao watoto hadi ikafika point nikasema hapana, kuliko kukuwa narudi huko Country Bus na nyumba nika save save tu pesa. Nika save save tu pesa. Nikakuja nikapata nyumba huku Kayole karibu na shule nyingine inaitwa Chalo Academy. Sasa kuenda hapo karibu na Chalo Academy nika manage tu kulipa. Nilikuwa tunafanya biashara kidogo kidogo. Sasa nikaachana na hizo mambo za chupa, nikaanza kuuza manjugu. Nikaona njugu pia inanipeleka hasara saa zingine, nikaanza hizi vibarua za kufuafua. Sasa nilikuwa nafulia watu, napata nimechukua namba za watu, nafulia watu. Mtu anakupigia simu saa zingine hata upati hiyo kazi ya kufua. Ndio nilikuwa na manage kulipa nyumba, hata nikifua Hata nikipata 200 na save 100, 100 tunakula, ilikuwa inatutosha. Yaani nilikuwa najikakamua ili niweze, ili hiyo mwezi hiyo tarehe ya kulipa nyumba ikifika nikuwe nimeshalipa nyumba, watoto wangu wasikose. Nikakaa huko for almost one year kama nalipa tu nyumba, nalipa tu nyumba, nalipa tu nyumba. Sasa the next year kitan challenges zikaanza kukuja. Sasa hata upati kazi. Nikaenda kwa kazi ya end month kwa hao Waarabu hawa. Na after kwenda kwa hao Waarabu nikapata Mwarabu mmoja akaniambia, wewe utanifanyia, nataka mtu wa kazi lakini namlipa 3000 per month. Nikasema hiyo 3000 yes ni kidogo, lakini niko na mahitaji, nitafanya aje? Sasa nikasema acha nijishikilie hapa, nikipata pali pengine ya pesa mingi nitatoka. Sasa nikafanya fanya tu hapo, nikapata ikifika end month anakuambia chukua hii 2000, hiyo 1000 nitakupea baadaye. Na wewe mi pia venye nilikuwa nataka nilipe ile nyumba, nilikuwa nachukua hiyo 3000, hiyo 2000. Nasema hiyo 1000 atanipea baadaye. Ndio napata hiyo 1000 anasukuma hadi hiyo next month inamshinda kulipa. Tena ananiambia chukua hii pesa kidogo, hiyo ingine nitakumalizia. Sasa ikafika point hadi nika lose hope na hiyo kazi. Nikasema hapana, acha nifanye nini? Nirudi kwa hiyo kazi yangu ya kufua. Sasa wakati nilikuwa natafuta kazi ya kufua lakini sipati. Natafuta kazi ya kufua lakini sipati. Ikafika point huyu msichana wangu mdogo akashikwa na nini? Severe pneumonia. Juu tulikuwa tunarauka na yeye tunaenda kazi. Huyu mwingine nilikuwa namwacha na jirani huyu mkubwa. Sasa hii ndio tulikuwa tunaenda juu angebaki angelia. Tena na yeye unapata alikuwa anachezea maji na kumtoa pia ni ngumu. Sasa akashikwa na severe pneumonia na malaria, nikampeleka Mama Lucy. After kwenda Mama Lucy tukakaa huko kitu 2 months. Sasa kurudi huyo mama akasema ati tuko na deni yake ya nyumba. Nikamwambia, na hiyo wakati nakumbuka wakati nilikuwa Mama Lucy niliuza simu yangu. Hiyo simu niliuza kitu 25, ilikuwa smartphone, niliuza 2500, nikamtumia 1500, nikabaki na 1000 ya kujisaidia nayo na watoto huko. Sasa after kurudi hiyo 1000 nilibaki ya last month na hii month ndio akaunganisha ikakuwa 35. I think so ni hivyo 35. Sasa nikamweleza, si unaona nimekuwa na mtoto spare, mbona tufungie nyumba? Alikataa kutufungulia. Sasa tena tukarudi kwa ile maisha ya kulala kwa gari. Sasa tulikuwa tunatoka kutafuta kibarua, tunarudi tunalala kwa gari hapo karibu na kwa dio. Tunaingia kwa hizo mafuad, tunalala kwa magari. Sasa tukienda kitu saa 3 tukapata kama gari ijapakiwa hapo, tunaenda tunatembea tembea huko nje. Tunatembea tunazunguka, hata mtu akituuliza mnaenda wapi, tunasema tuko karibu kufika kwa nyumba. Bado tunaendelea na mwendo, kitambo tuzunguke tufike huku, masaa zitakuwa zimeenda na magari zitakuwa zimeingia hapo, tunaingia tunakulala. Sasa hapo unapata tulikuwa tunapata harassment nyingine yenye au Masai watchman nao wakikupata hapo wanataka walale na wewe or else utoke na watoto nje uende ulale na watoto nje. Sasa tukatoka hapo kwa magari tukasema kama hiyo ndio harassment, wacha tutoke. Sasa ikafika kuna hoteli kingine kalikuwa na kakibanda, ni hoteli lakini hapo nje wamejenga kibanda ingine yenye walikuwa wanapikia chapati ya mabati wamefunika na sasa hapo ndio nilikuwa naingia natandika gunia watoto na lala na mimi nimekaa chini nikingoja watoto. Sasa tulipitia maisha ingine yenye hata nilikuwa na regret mbona nilijiingiza kwa hiyo maisha. Hata kama nilikuwa nime drop out of school, lakini hiyo kuingia kwa maisha ya kujiuza na kukunywa pombe hiyo ndio ilifanya nikafanya nini? Nikapitia hizi mashida hadi dakika ya mwisho. Sasa kupigia ma relatives wangu niwaambia hata basi wanichukulie watoto ili niende hata nifanye kazi nje nikuje ili after 2 years nirudi nisaidie watoto wangu, walikuwa wamekataa. Wananiambia mimi wanijui wala wajui penye natoka. Nitafute babangu chokora penye yako nifanye nini? Anilindie watoto. Sasa after hapo ndio tukafanya nini? Tukaanza kung'ang'ana, tukang'ang'ana tukimaisha hadi huyu mtoto wangu mdogo alikuwa ananiambia mama, ananiambia mama, hii maisha itaisha lini? Hii maisha yenye tunafanya hapa itaisha lini? Na mbona tunateseka hivi hata shule siendi? Kitu ya kujibu huyo mtoto ilikuwa ni ngumu kwangu. Ilikuwa ni ngumu kwangu kabisa. Hadi unapata mtoto saa zingine anaenda anachukua hata kikombe, ananyang'anya mtu hata kikombe, anaenda anaanza kuomba nayo pesa. Akisema saidieni mama.
Sasa ikafika point aki nilikuwa hata nalia, mbona niliweka mtoto wangu kwa hii maisha? Hadi nilitaka kuuza huyu mtoto wangu mdogo, huyu msichana wangu mdogo. Kuna mama kanikujia, mama, kama unateseka na hao watoto, mbona usiniuzie huyu mtoto wangu kwa 20, huyu mtoto wako kwa 20,000? Lakini tamaa ya pesa nilikuwa karibu nipatiane mtoto. Nikasema hii 20,000 kama ndio nilikuwa najiuza, lakini hakuna kitu ilikuwa inanisaidia nayo. Na hiyo pesa ndio nilikuwa napata, mbona niuze mtoto wangu juu ya hiyo pesa? Kitu kanikujia tu ikaniambia, wewe kataa usiuze huyo mtoto. Alikuwa bado mdogo. Hiyo wakati nilikuwa naambiwa nimuuze at nini kwa hiyo price ya 20,000. Sasa hiyo maisha yani ilienda ikanilemea hadi sahii na regret mbona. Mbona niliingia kwa hiyo maisha? Mbona niliingia kwa hiyo maisha?
Ningependa kuambia usiwahi regret kwa hii maisha. As long as ulifanya everything, juhudi zako juu chini, ili watoto wako wapate maisha bora, watoto wako waweze kula, watoto wako waweze kulala mahali poa, basi sioni sababu ya wewe kuregret. Bora unafaa ujipe moyo na umove on na uepuke kurudi kwa maisha kama hiyo. Na kabla tuendelee, mama, ningeomba unipe namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 84 73 5855.
Turudie tena hiyo namba.
07
07
73
73
84
84
nini 07 84
C83 0784
73 58 55.
73 58 55.
Tena narudia.
Jina italeta nani?
Jane.
Jen. Turudie hiyo namba tena mara ya mwisho.
07 84 73 58 55.
07 84 73 58 55. Jina italeta Jen. Jen, ningeomba kukuuliza, sahii ungependa kufanya kazi gani pengine?
Saa hii mi mwenyewe nilikuwa hata before wazazi wangu wakufe, mamangu alikuwa akifanya kazi ya hoteli. Na wakati nakumbuka kama tulikuwa hizo weekends hizo, alikuwa anatuita tunakuja tunamsaidia hadi hiyo kazi ya hoteli. Kama mimi mwenyewe nilikuwa interested hadi nikamwambia mama, mimi nikikuwa mkubwa nitafungua ile hoteli kubwa. Na hata saa hii penye niko nasemanga Mungu akinipea pesa, hiyo hoteli ndio naenda kufungua.
Sema amin.
Amen.
Hiyo hoteli utafungua.
Hiyo hoteli juu venye nilikuwa nasoma nilikuwa natarajia hata nipate nursing, unaona?
Mi niko na imani yote yatawezekana.
Lakini
Na kama kuna yule mtu ako pale nyumbani anatuona, ungependa kumsaidia Jane kivyovyote, namba yake ndio hiyo hapo chini. Kitu chochote kile uko nacho, Jane ata appreciate, na kutokana na wewe tutaweza kubadilisha maisha ya Jane. Asiwahi tena lala chini ya magari, asiwahi tena hangaika akitafutia watoto, na Mungu atakubariki. Jane, hongera sana. Na kwa yule mtu ako pale nyumbani anateseka ama anapitia ile maisha kama yako, ungependa kumwambia nini Jane?
Ningependa kumwambia tu ajikaze kimoyo, hata kama ni hiyo kukunywa pombe ni bado imemweka, amue tu siku moja ati nimeacha. Asidhani ati hiyo kuacha itamuaffect pahali. Pia mimi nilikuwa naambiwa ati oh, ukiacha pombe itaenda kuaffect hadi ukufe. Lakini mimi mwenyewe niliamua nitaacha na niliacha, na ndio hii sahii bado niko mzima, hata kama bado ninahangaika. Sahii bado niko mzima. Hadi kijana wangu, yes, yako 3 years lakini anajua kuongea, ananiambia mama, huyu ni wewe mwenye ulikuwa unakunywa pombe hivyo. Hata yeye mwenyewe anashangaa. Na hata kama ni kujiuza, amua tu hiyo maisha sitaki, na ushikane na kanisa. Ushikane na kanisa kabisa, utaokolewa na hiyo maisha itatoka kwako. Juu mimi mwenyewe kitu nimepitia, najua na siwezi tamani hata mtoto wangu apitie, ama mimi mwenyewe nirudi nyuma nipitie, siwezi.
Hongera sana Jane. Kama ulifaulu kuacha mambo ya kujiuza na ulevi, nafaulu pia utatoboa kwa maisha, sababu uko na imani. Kwa yule mtu ananiona pale nyumbani, make sure umesubscribe, umelike, umeshare, at least uweze kutuconnect na Destiny Helper wa Jane. At least kulingana na kushare kwako, Jane anaweza pata kusaidika na Mungu atakubariki. See you next time guys.